Mtazamaji, hiki ni kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Unaweza kujiuliza hapa ni wapi? Ni pale maeneo ya bandarini, na hiyo unayoona ni bandari. Unaweza kuona magari ya kutosha yakiwa bandarini, watu wanaendelea kuyapokea. Sasa ni hivi, reli ya zamani ya MGR ilikuwa inaanzia bandarini kama unaweza kuona, lakini pia reli ya kisasa ya SGR inaanzia maeneo hayo hayo. Kilicholazimika hapa ni reli ya zamani ya MGR kubadilishiwa njia, yani relocation, ili kana kwamba isogee mbele kidogo ipishe reli ya kisasa ya SGR. Reli ya kisasa ya SGR ambayo kwa sasa imekamilika kwa zaidi ya asilimia 99.999. Waswahili tunaweza kusema imekamilika kwa asilimia 100. Vituo vya umeme vya urudufishaji nguvu ya umeme tayari vimekamilika. Majengo ya uratibu na uongozaji, yani management, yamekamilika. Mpaka vitendea kazi kama kompyuta na kila kitu vimekamilika sehemu zote za mradi huu. Ujenzi wa culvert na madaraja umekamilika sehemu zote. Overpass na underpass zimekamilika sehemu zote. Cha tofauti zaidi ni kwamba sehemu zote zenye overpass au underpass basi zimejengwa kwa kiwango cha lami. Hii ni katika kuhakikisha kwamba barabara zilizopita juu ya reli au chini ya reli haziji kufanyiwa marekebisho tena hivi karibuni ili kuzuia uharibifu kwenye reli. Kama barabara hizi zitahitajika kufanyiwa marekebisho, basi zitafanyiwa sehemu nyingine, sehemu zenye madaraja zitaachwa kwa sababu tayari zimejengwa kwa kiwango cha concrete au kiwango cha lami. Hapa ni maeneo ya marshalling yards. Maeneo kama haya, treni na mabehewa, vichwa pamoja na mabehewa vya treni vinaweza kufika na kufanyiwa marekebisho kadha wa kadha. Hata treni yote inaweza ikafika hapa na kufanyiwa marekebisho kadha wa kadha, na ndio maana kuna njia nyingi, yani multiple tracks, na nyingi zinaingia ndani ya vyumba hivyo vya marshalling yards, yani karakana. Unaweza kuona mwenyewe. Mradi huu ulioanza kujengwa chini ya serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli unaendelea kukamilishwa na serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan, mama kama mama. Hiki ni nini? Hii ni mifumo ya ishara yenye kuongoza treni za umeme zitakazokuwa zikipita humu. Treni inawezaje kuhama kutoka njia moja kwenda nyingine? Ni kwa mifumo hii ya ishara na mawasiliano. Hii ndio mifumo ambayo itahamisha track na kuifanya treni ihamie reli nyingine pale panapokuwa na reli mbili tofauti. Kama hapo unaweza kuona reli mbili tofauti, inahameje kupita huku au huku? Basi ni kupitia huo mfumo wa ishara na mawasiliano utafanya chombo kinachokuja au treni inayokuja ijue kwamba hapa nielekee njia hii. Kama nilivyokueleza mwanzo, sehemu za overpass na underpass zimejengwa kwa kiwango standard kabisa ili zisije kufanyiwa marekebisho yoyote hivi karibuni. Ikumbukwe reli hii imejengwa kwa kiwango ambacho inaweza kudumu kwa miaka zaidi ya 100 na ni kampuni ya Yapı Merkezi ndiyo iliyoshughulikia. Kwa hivyo hata overpass na underpass maeneo hayo zimejengwa kwa kiwango hicho hicho zidumu kwa umri wa miaka zaidi ya 100. Like, subscribe, comment na kisha tuambie unasemaje.